Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Oktoba 29, somo linasema nuru ya ukweli. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Timotheo wa pili 2 mstari wa 19. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kutuamsha tena tukiwa wazima. Wakati huu tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi, kwani ndivyo tuombavyo ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Mungu mwenyewe atafanya kazi kwa ajili ya Israeli. Kila ulimi usemao uongo utanyamazishwa. Mikono ya malaika itatupilia mbali njama za udanganyifu zinazoundwa. Vikwazo vya shetani kamwe havitashinda. Ujumbe wa malaika watatu utashinda. Kama ambavyo nahodha wa jeshi la Bwana alivyozivunja kuta za Yeriko, ndivyo ambavyo watu wa Mungu wazishikao amri za Mungu watakavyoshinda na kila nyenzo za upinzani zitashindwa. Hebu kusiwe na roho itakayolalamika juu ya watumishi wa Mungu ambao wamewajia wakiwa na ujumbe wa mbinguni. Usiendelee kutafuta kasoro ndani yao ukisema wanajiamini sana, wana maneno makali. Wanaweza kuwa na maneno makali, ila je, hayahitajiki? Mungu atafanya masikio ya wasikilizaji kuwasha kama hawatasikia sauti yake au ujumbe wake. Atawakana wale wanaolikataa neno la Mungu. Usafishaji na utakasaji hakika utapita katika kila kanisa nchini kwetu ambalo limekuwa na fursa kubwa na fadhila na umepita bila kupokelewa. Hawahitaji ushahidi zaidi. Wanahitaji mioyo safi na iliyotakaswa kupokea na kuhifadhi nuru yote ambayo Mungu ametoa, ndipo watatembea katika nuru hiyo. Hatuhitaji kusema hatari za siku za mwisho zinatujia hivi punde. Tayari zimeshakuja. Kwa sasa tunahitaji upanga wa Bwana ili kukata nafsi na mafuta ya tamaa za mwili, uchu wa chakula na mihemko. Hebu neno na lichome na kugawanya kwa kiwango cha juu zaidi kuliko vile ambavyo limewahi kufanya. Ninaongea na watu wa Mungu ambao leo wanashika sana imani yao, ambao hawataiacha imani ambayo ilitolewa kwa watakatifu, ambao wanasimama katikati ya giza la maadili la siku hizi za upotovu. Neno la Bwana kwenu ni hili: nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Je, hapa hatuwezi kuuona upendo wa Baba Mungu ulioonyeshwa kwa wale waishikao imani yao katika haki? Uhusiano wa karibu mno upo kati ya Mungu na watu wake. Si tu kwamba sisi tu kusudi la rehema yake itunzayo, upendo wake unaosamehe tu. Zaidi ya hili, Bwana anawafurahia watu wake, anawashangilia. Yeye ni mdhamini wao. Atawapendezesha wote wanaomtumikia kwa moyo mkamilifu, kwa roho ya utakatifu. Anawafunika kwa haki yake.
Anawapenda wale wayafanyao mapenzi yake, ambao wanaonesha mfano wake. Wale wote walio wa kweli, waaminifu, wanabadilishwa kufanana na mwanawe. Hakuna hila midomoni mwao, kwa sababu hawana hatia mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Utasoma katika Testimonies to the Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 410 hadi 415. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema Nuru ya Ukweli. Tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa somo zuri. Wakati huu tunaomba uongozi wako ukawe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.